Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ya hip hop vile ambavyo inatakiwa kufanya. Umekuwa ukipewa sifa muda wote kwamba unafanya vizuri na umekuwa pia ukishindanishwa na vizazi vingi vinavyopita, lakini wewe uko pale pale. Unajisikia gani?
Najisikia vizuri kwa sababu najiona niko bora, najiona niko consistent, lakini pili, akili yangu inaweza kucheza na kila namna ya fikra za watu, yani iwe ni watu wazima, wadogo, wanawake, wanaume, kwao najisikia niko bora zaidi.
Za watu.
Yes.
Pia uandishi wako ndo unaofanya watu wazidi kukuelewa. Kuna namna unabadilika badilika.
Ndio.
Yes, kwenye uandishi wako unazingatiaga nini?
Kwanza mi kwenye uandishi siwazi competition.
Mm.
Hata ukiniweka kwenye wimbo na watu wengine ili tufanye pamoja, mi huwa siwazi nani atanifunika au mimi nimfunike nani.
Mm. Mm. Mm.
Mi huwa nawaza delivery yangu inaweza kupokelewaje na mtu atakayesikiza huu wimbo.
Mm.
Kwa ndio maana umeona kwenye miziki mingi naweza kuwa nimeshiriki, lakini mtu akasema da, mwanangu mimi ule wimbo nikisikizaga nikifika tu verse ya P, da, kwa sababu ya namna ambavyo mimi nimemfikishia.
Mm. Mm.
Sio kwamba nimefanya vizuri kuliko wengine, pengine kuna watu wamefanya vizuri kuliko mimi, ila mimi napenda urahisi wa mpokeaji kutoka kwangu, ili anavyonisikia au amenielewa hapo hapo mara moja.
Mm. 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 Mm.
Anavyoondoka nyumbani anajua kabisa kwenye ule wimbo nimemsikiza P, nimemuelewa.
Kabisa.
Kwa hiyo siangalii sana ushindani, naangalia namna gani namfikishia mtu ujumbe kiurahisi.
Yes, apate elimu.
Elimu na kunielewa mimi ninachokimaanisha.
Mm.
Yes.
Nitakuwa niko sawa kuzungumza kwamba wana hip hop ambao kidogo ni wapo katikati, kuna namna na wa nyuma, kuna namna mlikuwa na ujumbe, kuna namna mlikuwa mkiandika sana kuliko wana hip hop wa sasa hivi.
Messages zimekuwa zikizingatiwa sana, na ndio maana hata mimi nimekuzwa kwenye vizazi hivyo vilivyopita.
Mm. Mm.
Kinisikiza kwenye interview zangu zote nasema kwamba nimekuwa inspired kuandika ya mastori na watu kama kina Professor J, kina J Mo, kina Dully Sykes, walikuwa wanasimulia sana kwenye muziki yao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi nikasema kwamba kumbe ukielezea wimbo unaweza kuishi zaidi kuliko ukijigamba au ukitaka kuweka techniques, ufundi mwingi.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku ufundi ukiwa mwingi, kuna mtu anashona viatu, haelewi mambo ya sijui triple entendre, sijui haelewi mambo ya multisyllables, haelewi mambo ya nini.
Mm. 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 Mm.
Yeye anachotaka tu asikie message gani ipo kwenye huu wimbo.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa umemwacha huyo mtu, si ushaelewa?
Kabisa.
Na mtu anachoma zake mahindi pale, hana hizo skills za kusema eti mimi wimbo wangu natakiwa uwe na akili ili uweze kunielewa.
Mm.
Yaani kwa nini mimi niwe na akili ndo nikuelewe? Ushaelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kama mimi sina akili, wewe huwezi basi kunijenga, kwa sababu wewe unachokifanya ufanye kwa ajili yangu, unafanya kwa wenye akili wako huko vyuo watakuelewa.
Mm. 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 Mm.
Ila mimi nataka mpaka mtu ambaye anatakiwa naye kuwa na akili akinisikia mimi awe na hiyo akili.
Mm. Kabisa.
Yes.
Hongera sana. Na kati ya vitu ambavyo nilitamani kukuuliza kwamba wana hip hop gani ambao wewe binafsi, actually wengi wakiulizwa, niliona pia Professor Jay aliwahi kuulizwa akakutaja wewe kwamba ni kati ya mwana hip hop wake pia ambaye anakutazama, nadhani uliona ile.
Ndio kabisa kabisa.
Ulichukuliaje ile?
Kwanza nilichukulia kama tuzo, kama tunu kwangu.
Mm.
Hata ukipita kwenye Instagram page yangu nimeipin ile miaka yote iko pale, Professor J akiniongelea kwenye upande huu.
Mm. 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 Mm.
Kwa kwangu ile nimeichukua kama zawadi, kama tuzo.
Mm.
Na ndio maana nasemaga mimi hata kama nisipopewa tuzo imetengenezwa na kibao hivi au kioo, sio mchongo.
Mm. Ile inatosha.
Yani tuzo yangu ni ile, yani mtu ambaye ana heshima kubwa kwenye kiwanda cha muziki Tanzania ameweza kuni recognize, hiyo tayari ni tuzo kubwa kuliko kikundi cha watu ambao wamekaa wanasema hapa tunafanyaje, hicho mimi haiwezi kuniteteresha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi hiyo naipokea positively na inanijenga, inanifanya kila siku nijijenge kuwa bora zaidi.
Mm. Unaamini kwamba kwa hichi kipindi ambacho umefanya mziki ulistahili kupewa tuzo kama mwana hip hop bora hata wa mwaka fulani?
Mimi ndio kama anavyosema, mimi siamini sana kwenye tuzo ya kupewa kakitu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kama itatokea sawa, lakini sio kwamba hiyo itani drive kabisa kusema bwana, hapana.
Mm. Mm.
Mimi nadhani tuzo unayoipata ni ile ambayo unakutana na watu wanasema, hey P, da bwana, mimi mamangu shabiki yako sana.
Mm. Mm.
Bwana P, mjomba wangu mimi ni mtu wa gospel, tuasikize muziki ya kidunia, lakini aliposikiza muziki wako akaniambia nimtafutie muziki yako yote aisikilize.
Mm. Nikae naye akae naye, yes.
Sio, umeshaelewa? Yes, hizo ndio tuzo ambazo mimi nazitaka yani.
Mm. Kabisa.
Ushaelewa? Yes, yes.
Mm. Kwako wewe sasa, wana hip hop bora kwako ambao unasema hawa nimekuwa nikiwasikiliza na siwachoki, hata watatu hivi.
Kwanza kabisa nitamweka Professor J mwenyewe kwa heshima kubwa sana toka nimeanza naye.
Mm. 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 Mm.
Nitamweka J Mo, my brother, my role model.
Mm. Yes, yeah.
Mpaka kesho mimi bado najifunza vitu vingi kwa J Mo, sababu ni mtu ambaye ana switch, yuko very flexible, ushaelewa.
Mm. Ana switch, anajua, yes, yeah. Mm.
Na wa mwisho lakini in general, huyu sasa ni wa kizazi changu mwenyewe japokuwa alitangulia, Mr Blue.
Mm. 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 Yes.
Mr Blue najifunza vingi sana kwake kwa sababu mimi nimeanza kumfuatilia Mr Blue wakati ndio yeye anaanza kutoka, na mimi nilikuwa natamani sana kuchana kwa wakati huo, lakini sikuweza kupata hiyo nafasi kwa kipindi chote.
Mm. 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 Mm.
Lakini mpaka leo hii mimi nimeweza kufika kwenye huu muziki, nimedumu muda mrefu kwenye huu muziki. Yule yule Blue ambaye nilikuwa namuona miaka ile bado namuona na namsikia sasa hivi.
Yes.
Kwa kwanza najifunza vingi kutoka kwake, kwa nini ameweza kusustain kwa muda wote huo.
Yeah. Na muziki una mambo mengi.
Yes, kwa hiyo ni professor mengi mno, yani amekutana na ups and downs nyingi, lakini mpaka leo yuko papa amesustain na anaweza kutoa hit song hata leo, yani ambako kuna jamii ya vijana wapya wenye akili mpya kibao na wanamuelewa vile vile.
Kabisa. Na wanamuelewa.
Umeona mambo hayo? Kwa hiyo Professor Jmo na Mr Blue nitaweka kwenye hiyo top 3, japo wapo wengi, hawa tu wamewakilisha hao wengine.
Kabisa kabisa. Kabisa. Kwa sasa hivi generation mpya hii.
Generation mpya kwa sasa hivi nitampa Rapture, nitampa Conboi, nitampa na Young Killer Msodoki.
Young Killer.
Yes.
Kwa sasa hivi kwa mfano kwa Young Killer tumekuwa tukiona ukimya na vitu kama hivi, na ni mtu kama unavyozungumza na uwezo mzuri. Unahisi nini kinapelekea hii hali kuwepo na watu wana miss?
Mostly mimi nachoangalia ni creativity. Young Killer pamoja na huo ukimya, pengine ukimya wake haupo kwenye hizo media, haupo kwenye upepo wao wa trendings na nini, lakini Young Killer akikuletea ngoma sasa hivi ukiisikiliza unaweza ukasema huyu wa nyuma, huyu ambaye yupo kwenye trending, muziki yake 10 haifikii huu mmoja wa Young Killer.
Yeah. Mmoja we.
Kwa mimi napenda hicho, yani ni mtu ambaye hata kama yuko kimya na anatoa vitu vyake pengine chini chini huko, havifiki massively huko kwenye ma media manini, lakini ukikitafuta kitu cha Young Killer ambacho pengine amekitoa juzi, ukikisikiliza hapo unaweza ukafuta vitu vyote ambavyo umevisikiza kwenye media hizi siku 3 4 5 hizi. Yes. Kwa hiyo mimi ninachopenda ni hizo skills alizonazo. Mtu kama Rapture napenda namna ambavyo anaweza kuna rate kuelezea vitu kwenye mziki wake, stories and nini na stuff hizo.
Yeah.
Conboi ninachopenda ni energy alionayo. Unajua yuko kwenye energy ambayo akiwa anakuelezea maisha magumu, yani hata wewe unayafeel, ushaelewa, unayafeel kwamba dau jamaa kweli ananiambia mimi nisikate tamaa, ananiambia mimi ni struggle, unajua zile yani.
Unayafeel, yeah.
Kwa hivyo ndo vitu ambavyo ni kwenye top 3 yangu nitawaweka hao.
Unaipenda hiyo. Yes. Kulikuwepo na hapa katikati na mambo ya UP Freestyle bora na nini, Wiz MP akawa kama anaondoka na kijiji na vitu kama hivyo.
Ndio.
Take yako ikoje kwenye hii?
Freestylers wengi wakali. Of course, hao Young Ages ndo noma kabisa, hao kina Wiz MP kina nani wakali sana. Lakini mimi my overall ambao naamini hata wao wanawafikiria na kuwasikiliza na kujifunza kutoka kwao, my overall nitamweka Kado Kitengo, nitamweka Odong, nitamweka na Stan Rhymes.
Watatu hao.
Yani hao watatu nitaweka overall kwa generation hii ya wadogo zetu ambao wanaweza kufanya freestyles and freestyle battles. Hao watatu hao wanaweza nikaweka kwa overall, japokuwa wapo wengi ambao wanafanya vizuri. Yani hawa wanaweka kama alama kwamba hata hao wanaofanya vizuri wengi wajue kwamba katika huu uzuri tunaofanya wengi kuna vitu tunatakiwa tuendelee kuvichukua chukua kwa hawa jamaa Odong, kwa Stan Rhymes, lakini pili kwa tatu kwa Kado Kitengo.
Kabisa. Kabla sijamaliza, nitamani nikuuliza kipindi unauandika wimbo wa Customer Care, ulikuwa unawaza nini?
Yeah.
Ni kati ya wimbo wako ambao kila mtu anaweza akausikiliza na akaupenda na wengi waliukubali na waliupokea sana. Ilikuwaje ile?
Customer Care ulikuwa tu idea ambayo ilikuja baada ya kuandaa EP yangu ya simu na matukio. Nikasema natengeneza EP ya simu na matukio, naongelea mambo yanayotokana na matumizi ya simu. So nisipomuongelea customer care au mhudumu, maana yake mawasiliano hayajatimia, kwa sababu yule ndo kiunganishi kikuu tunapokutana na changamoto za kimawasiliano. Lakini nikasema siwezi kuileta tu hivi hivi kwa sababu nitakuwa sijaongeza ile sanaa ndani yake. Nitakuwa tu ni kama mwandishi wa habari ama nini nasema muelezeaji tu, lakini sio msanii. Sasa ili niweke sanaa ndani yake, creativity, ndo nikaitengeneza kwa trick kama ile ambayo ndo imewafurahisha wengi zaidi.
Uliua sana. Uliua sana. Hebu tupe kidogo hili nikae.
Juzi tuko zetu Dambwe, niko na wanangu wa bodaboda, siku ilikuwa ngumu, abiria mmoja mmoja, nikasema leo geto ni ugali na mboga mboga, mpaka sasa ionekani dalili ya kitoga. Basi nimetulia tuna minya minya simu, huku nawaza nani leo nimharibie steam, hata sijui ni wapi mawazo yalipotokea, eti nijaribu kumtongoza.
Customer care. Sawa sawa. Swala la wachambuzi limekuwa limetake over sana kwa sasa hivi.
Ni kweli.
Watu wanazungumza na nani. Wewe kwako ikoje? Kuna kitu wanaongeza?
Mimi wachambuzi of course napenda wanachokifanya kwa sababu mwisho wa siku kuna watu wanawasaidia, ndio maana wachambuzi wanawachambulia. Lakini mimi binafsi napenda mchambuzi ambaye anajua anachokifanya, ame kweli ame qualify kwenye anachokifanya, sababu kuna mchambuzi anaweza akaongea kitu ambacho kiko yani very opposite, ushaelewa, yani akaongelea jambo ambalo sema huyu yani alijui, yani unaona kabisa huyu alivyoliongea tu unaonekana alijui.
Hata mwenyewe ukiliangalia unasema
Kwa hiyo ni mbaya.
Awe anafahamu anachokifanya, lakini pili asiwe bias. Bias kwa maana kwamba kama unamchambua P Mawenge, mchambue P Mawenge, kama unamchambua Nikki Mbishi, mchambue Nikki Mbishi. Ila usimchambue P Mawenge kwa kumwandareti Nikki Mbishi, au usimchambue Nikki Mbishi kwa kumwandareti P Mawenge.
Ni mbaya hiyo.
Hiyo sio nzuri. Yes.
Na kwako wewe watatu bora wachambuzi ambao umekuwa ukiwatazama na unasema yes, hawa wanafanya angalau.
Okay, mimi hapa siiti wachambuzi, japokuwa sometimes wanachambua, ila naita, naweza nikasema sijui niwaiteje hawa. Kwa sababu mostly ni presenters, wengi wao ni presenters, lakini ukiachana na sanaa yao na kazi zao za upresenter, pia wanaweza kuongelea mambo na hususan mambo ambao wanafahamu wao zaidi. Kwa hiyo hao sasa ndio kama Jabir Saleh anaweza kuongelea hip hop na hata kama kuchambua jambo kwenye hip hop au kulidadavua analifanya kwa ufahamu mkubwa sana. Yes, tuna JR. JR naye pia ni mzuri kwenye kuchanganua mambo hususan yaliyopo ndani ya hip hop, japokuwa pia anagusaga na miziki tofauti tofauti kwa sababu ni mtu wa kudeal na burudani kwa ujumla, lakini kwenye hip hop namfahamu sana kwenye hilo. Ila pia tunaye mwenzetu mpya kabisa sasa hivi anakuja na anafaa vizuri, anaitwa Fred Muller.
Fred Muller. Ni mzuri, unapenda na
Fred Muller naye, yes, naye akiwa anachanganua jambo huwa anapenda kufuatilia kwa sababu pia analifanya kwa kuresearch, afanyi tu kwa miemko. Sasa hao wanaofanya kwa miemko ndio wanakosea, kwa sababu mwisho wa siku anaweza akakiongea kitu.
Kama nani sasa hapo nataka kumtaja nani?
Ah, wengi tu sasa hivi wamekuwa wengi. Yaani ndio maana kama hivyo nakwambia si.
Kuna mwingine nimesikia una ngoma naye.
Ah, unamwongelea Suma Mnazaleti?
Suma kama mchambuzi. Watu wanasema mbona muziki ulimshinda na nini?
Suma bwana, mziki hauwezi kuwa umemshinda kwa sababu mimi Suma mpaka leo namdai, tuna ngoma yetu kali sana.
We.
Kali sana. Kwa hiyo ndio maana namwambia bwana Suma, ile ngoma kama hutoitoa umeamua kuwa mchambuzi sio msanii tena, naiomba iwe yangu.
We, uirelease.
Yani mimi nitajisikia vizuri nikiwa na ngoma nimemshikisha mchambuzi anaitwa Suma Mnazaleti. Nitafurahi sana, nitafurahi nikiwa na ngoma ambayo nimemshikisha mchambuzi anaitwa Suma Mnazaleti.
Utakuwa na nini? Kwa ataichambua.
Ataichambua, mimi nitakuwa nimeitoa.
Mimi nikushukuru sana. Suma, nadhani umesikia Pima.
Saluti mno.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.